Na mtazamaji, hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ama buswati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kama ilivyo kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Kuwa na utu wala huruma uitwaje?
Hurumalisi.
Anaitwa mnyama.
Hayawani. Shetani.
Mtu mbinafsi.
Mkatili.
Mnyama yenye inafanana kama Zakayo.
Huyo ni mkora.
Hamnazo. Huyo anaitwa jangili.
Yuko na uchoyo.
Anaitwa mnyonge.
Anaitwa baraturi.
Anaitwa mwizi tu.
Ni mnyama.
Katili.
Naam, mtu asiyekuwa na utu au huruma anaitwaje, Bakari?
Kwa kweli ana majina mengi, lakini nadhani jina linalofahamika zaidi labda ni huyo katili, kahini, mwovu, nduli, na hayo majina yanapelekana na sifa za baadhi ya watu sasa hivi katika hapa nchini.
Usitaje mtu.
Siwezi. Halo.
Utapotea sasa hivi.
Na hapa hapa kwenye kipindi hiki
kuna katili? Oh.
Sema yuko. Tulijadili neno jahili.
Ndio.
Mtu ambaye yani sasa ni zaidi ya unyama. Yani matendo anayofanya hayawezi kulinganishwa na matendo ya wanadamu.
Aha.
Yes.
Lakini pia kuna hili neno lingine chuchu.
Wacha Bakari aanze.
Haina shida, ashakumsima sisi. Chuchu ina maana mbili za kufahamika. Chuchu maana ya kwanza ni mtu ambaye ni mwoga. Baadhi ya watu ni waoga sana kwenye kufanya vitu vya kawaida tu. Kwa hivyo unaweza kusema du, yule bingwa ataweza kweli, mbona chuchu sana yule. Lakini chuchu ya pili ya shaku msimatusi ni kwenye kiwele cha ng'ombe, yani yale matiti ya ng'ombe yale, zile ncha zake ndio zinaitwa chuchu. Ashakum simatusi.
Lakini si ng'ombe peke yake.
Wanyama wengi tuseme. Nimetoa mfano tu wa ng'ombe.
Mtoto akizaliwa kwani maziwa anatoa wapi? Kwenye chuchu ya mamake.
Sikutaka kutaja mtu.
Na kuna chuchu nyingine Bakari umesahau. Kule Gikomba. Unakumbuka lile gunia? Gunia lile unasikia jamaa anakupigia binja tu fiwi. Lile gunia refu pia linaitwa
chuchu. Lakini sasa si gunia zima, sehemu inayojazwa juu ya gunia, hususan magunia ya viazi yana kale ka sehemu ka juu kanaongezewa ili kuongeza mzigo. Kale ka sehemu ka juu ndo kanaitwa kale kancha ka juu ndo kanaitwa chuchu.
Bas.
Lakini kwa kweli tunaweza kusema Gen Z sio chuchu.
Wale
Wale moto wa kuotea mbali.
Hao watu achana nao bwana.
Haya. Pia kuna hili neno lingine chuchua. Chuchua linamaanisha nini Munene?
Maana ya kwanza ya chuchua, kama ushacheza mchezo wa raga, wengine sisi tulijaribu. Mpira ukitoka nje, unapata kuna yule jamaa anakwenda anasimama ili aurushe. Pale katikati unapata watu wamemshika jamaa huku na huku, wakamuinua juu.
Aha.
Ili aweze kufikia ule mpira. Hicho kitendo cha kumnyanyua juu ili aweze kuudaka mpira ule ukirushwa, wamemchuchua.
Lakini pia kwa Kiswahili unasema amebebwa kilili.
Ehe.
Kama vile anavyoshinda mtu wakambeba mtu juu juu. Wale ambao walifanya no, kwa mfano wabunge waliopiga no, wakifika kwao wanabebwa kilili, wanaweza kuchuchuliwa na watu wao kwa sababu ya kuwahongera kwamba walifanya vijana walivyokuwa wanavyohitaji.
Na mara nyingi kumchuchua mtu unamchuchua ili aweze kufikia kitu ambacho hawezi kwa sababu ya kimo chake kidogo.
Sasa.
Na ndio hata kwenye huo mpira hatukuinui kwa sababu umeshinda. Tunakunyanyua kwa ili uende juu ya wengine uweze kuudaka na sisi tuendelee.
Aha.
Yes.
Wacha wale walio na kimo kidogo wanajua sasa kuwa huwa wanachuchuliwa.
Wanachuchuliwa.
Haya, hebu sasa tuangazie nipe nikupe na Munene. Tuko na nani hii leo? Leonard, hujambo?
Sijambo mimi.
Karibu kwenye Longa Longa. Huyu hapa Munene atakwambia yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Nashukuru.
Leonard.
Yes, Munene.
Hata kwenye taarifa ya habari umeona taarifa nyingi za dhiki. Wiki imekuwa na dhiki si haba. Leo nataka tubadilishane maneno ambayo yanaisha na ki. Kama dhiki.
Baki.
Ehe. Unatumwa nje ukang'oe kisiki.
Muziki.
Watu walikuja wamebebwa na nini? Piki piki. Wengi wanapenda iliki.
Riziki.
Mfalme ana milki yake
Mkuki.
na anaimiliki.
Mikiki.
Ah, asante. La mwisho?
Dhiki, nadhani hata usiwaze kufunga breki kwa sasa.
Haya, asante sana. Kuna wengine walienda maandamano kutafuta kiki.
Au vipi eh? Sawa sawa.
Basi umejua.
Haya, hebu sasa tumpishe Nuhu Zuberi Bakari aweze kutugania shairi.